Kila mtu anaenda mulo wake na inakuwa na maconséquences. Mungu asaidie sana. Na kanisa kama vile jamaa iko composée na baba ambaye ametukusanyisha hapa, Mungu, na kila mmoja ambaye ametoka majamaa zake mbalimbali, tumekusanyika hapa kupitia Yesu Kristo. Mungu asaidie sana. Na wakati tunakusanyika hapa, inatubidi tuishi katika umoja. Mungu asaidie sana. Kama hatuishi umoja, tunaishi kwa makundi makundi. Hii kundi napangia mwingine, hii kundi napangia mwingine, hiyo jamaa iko vigumu iendelee mbele. Amen. Na ndio maana tunatafuta kuzungumzia hii tena prix ambayo kila mmoja ndani ya kanisa inabidi apeye, wewe uipeye, mie niipeye, Mungu ibakie ini. Amen. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 133:1. Psaume 133:1.
Tazama, ni wema na ya kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni
Tu un basi.
Amen.
Inasema ni vema na ya kupendeza sana kwa ndugu kubaki umoja kwa umoja. Mungu asaidie sana. Hii iko nyimbo. Wakati nilifundisha juu ya trahison familiale, tuliexplica pale na kusema iko nyimbo ambayo taifa wa Israeli walikuwa wanaimba. Mungu asaidie sana. Ye Daudi na taifa ya Israeli walikuwa wanaimba muda wa Yerusalemu kufêter. Mungu asaidie sana. Kulikuwa mafêtes mingi Mungu alipatia taifa ya Israeli. Na wakati wote walikuwa wanafunga pamoja safari, wanaenda fêter kule Yerusalemu, ni pale walikuwa wanaimba ile mwimbo. Mungu asaidie sana. Na ukitafuta kubakia muile logique, utatambua ya kuwa kama walikuwa wanaimba, waliona kubaki katika umoja ilikuwa kitu ya mzuri. Mungu asaidie sana. Ile kwenda pamoja, wanafunga mipango pamoja, mawazo pamoja, wanasema twende tumfêter, twende tufêter, tumtukuze Mungu wetu. Ili ambiance peut-être walikuwa wana vivre, ndio ilituma wanakuwa wanaimba. Mungu asaidie sana. Katikati yao kungelikuwa division, katikati yao kungelikuwa trahison, katikati yao kungelikuwa magonjwa, wangeimba. Mungu asaidie sana. Na ukitazama hii nyimbo, mimi kuna mambo nilanga Daudi aliona vitu tatu. Kitu ya kwanza kwanza ile kutazama. Wakati anapoenda na wandugu wake anatazama ile kundi, jinsi biko wanaenda na mtukuza Mungu wake, ilimfurahisha Daudi sana. Mungu asaidie sana. Na akasema il est agréable et doux, umoja ni ya mzuri. Mungu asaidie sana. Umoja iko mzuri. Na kitu ya tatu akaona les frères de demeurer ensemble. Demeurer ensemble, c'est-à-dire vivre sans division. Mungu asaidie sana. Baliishi pamoja pasipo division. Baliishi pamoja sans trahison. Bakaishi pamoja sans hakukuwa shida yoyote ambayo inawazuia. Mungu asaidie sana. Jalousie haikukua na ikafurahisha Daudi. Amen. Na tunaingia sasa kwenye thème yetu, kama vile tulisema tutadéfinir kwanza familia ni nini. Na baada ya pale tutafundisha but kama Mungu aliumba jamaa, baba, mama na mtoto. Hata kama majamaa leo mnaingia maconflit, ma division, mais ile maconflit, ma division haikukuwa parmi mabuts Mungu aliumba jamaa. Mungu asaidie sana. Haikukuwa parmi mabuts, mais shetani ndio anapitiaga mwanadamu. Amen. Na wanaingiza mambo usiyopendeza Mungu ndani ya jamaa. Tumesema jamaa iko composée na baba, mama, watoto, ba frère, ba sœur, ainsi que na le proche parent. Mungu asaidie sana. Bani bayomba, bashangazi na batate. Na Mungu wakati alipoumba jamaa, objectif yani but ya Mungu ilikuwa hiyo jamaa iishi katika upendo. Mungu asaidie sana. Na wakati jamaa inaishi katika upendo, ilibidi wale watoto wa jamaa babo peke mumo, kila mtu akuwe protection ya mwingine. Mungu asaidie sana. Kama Experience na majamaa zetu. Baba, mama, batoto biko pale. Wakati unaona batoto abo peke mujamaa yake, me anakuwa mtu wa kucréer ma problème, anakuwa mtu wa kutrahir hata kubatu ya nje ndugu yake. Mimi nadhani wewe mzazi hautafurahi. Mungu asaidie sana. Hautafurahi. Na ilikuwa parmi objectif ya Mungu. Ndani ya jamaa kukuwe upendo, watoto wapendane. Ndani ya jamaa kukuwe protection. Kila mmoja iko pale juu ya kuprotéger ndugu yake. Na ndani ya jamaa kunakuwa croissance vile vile. Wako male pamoja na benediction ya Mungu inakuwa juu yao. Mungu asaidie sana. Mungu akuumba jamaa juu isouffrir. Wakati aliumba Adamu na Eva, alibapatia vitu yote. Mungu asaidie sana. Abondance matérielle. Aliwapatia chakula, akawapatia nyama, akawaambia mudomine. Mungu asaidie sana. Mais shetani ndio mwivu, mwaliingiza ile mambo ya mubaya na mwanadamu leo akalainiwa na anateseka. Mungu asaidie sana. Mais mu plan ya Mungu, Mungu alipenda jamaa ikomale katika umoja, protection na baraka ifatane na jamaa. Mungu asaidie sana. Na kama alitia kanisa lake, objectif ni ile ile moja. Mungu asaidie sana. Amour, protection, croissance. Watu wakomale kimwili, tukomale kiroho, na vile vile benediction ya Mungu ifatane na kanisa lake. Amen. Mais kitu inabidi tunajua umoja wa ndani ya jamaa haikuyake automatique. Mungu asaidie sana. Haiko automatique. C'est tout un processus. Mimi nawaza wazazi ambao walituzala pour que batie umoja ndani ya jamaa inakuwa maétapes, mashauri, kuonya, kuongoza pole pole, na watoto biko wana comprendre. Mungu asaidie sana. Pour que unité ingie ndani ya famille haiko facile. Amen. Pour que ifike umoja ikuu, sababu thème yetu nasema le prix à payer pour une famille unie. Pour que ile umoja ingie, kunakuwa prix ambayo inabidi kila baba iko na prix à payer, mama iko na prix, watoto biko na prix à payer pour que unité, umoja ingie ndani ya jamaa. Na ndani ya kanisa ni vile vile. Mungu asaidie sana. Tunakuwa na watumishi, tunakuwa na Wakristo, tunakuwa na makorali, tunakuwa na madépartement. Pour que unité ingie, kuko un prix à payer ambapo kila mmoja ndani ya kanisa inabidi alipe. Mungu asaidie sana. Batumishi biko na prix à payer. Bashefu wa makorali biko na un prix à payer. Bashefu ya badépartement, papa, mama biko na ma prix à payer. De même que Bakristo biko na ma prix à payer. Mungu asaidie sana. Pasipo kulipa hiyo prix iko vigumu tukusanyike hapa. Mungu asaidie sana. Pour que tu maintenir ile paix na unité, kila mmoja wetu inabidi analipa. Mungu asaidie sana. Et ce n'est pas pour rien Mungu huyo wa mbinguni ametia batu particulier mukila famille. Mungu asaidie sana. Ce n'est pas pour rien ametia batu particulier vile vile ndani ya makanisa. Kwa sababu objectif ya Mungu haiko séparation. Mais ni shetani anakuja kuséparer banadamu. Mungu asaidie sana. Anaweza nipitia mimi kupitia tamaa. Anaweza nipitia kupitia kiburi. Amen. Na tunaimiza division. Mungu asaidie sana. Mungu ametia batu particulier ndani ya majamaa fulani fulani. Ndani ya kanisa vile ametia batu particulier. Na Biblia inatuambia kila mtu ambaye amemplace juu ya jamaa yake, juu ya kanisa, iko na prix ya payer. Mungu asaidie sana. Na wengine ba membre yote ya kanisa biko na prix ya payer. Ba membre ya jamaa biko na prix ya payer. Kama bote abalipe hiyo ile ma prix, iko vigumu tubaki pamoja. Mungu asaidie sana. Na ndio maana Mungu alitia ndani ya kanisa, ndani ya mafamilia, watu sawa vile ba David. Mungu asaidie sana. Ametia watu sawa vile ba David, ametia watu sawa vile ba Joseph, ametia watu sawa vile ba Esther mukila jamaa na mukila kanisa. Mungu asaidie sana. Tunajua habari ya Joseph, tunajua habari ya Esther. Mungu asaidie sana. Tutatafuta kwanza kujifunza Daudi ni nani. Na baada ya pale tutajifunza Joseph ni nani na Esther ni nani. Na kupitia mafundisho ya watu tatu tutaona prix gani Daudi alipayer juu ya taifa ya Israeli. Mungu asaidie sana.
Juu ya taifa ya Israeli. Amen. Tunaanza na Daudi. Tusome Samuel wa kwanza sura 16, sura 16 mstari wa 11. 1 Samuel 16 11.
1 Samuel 16:11. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Samuel akamwambia Yese, wana wako wote ni hapa? Akasema, mmoja anabaki wote, na tazama anachunga kondoo. Samueli akamwambia Yese, tuma kumwita, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja hapa. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Neno tunatafuta kutosha hapa. Huyu Daudi, mimi si pale wataji nake ndio wanasema juu ya Daudi. Wanasema alikuwa mchunga kondoo. Amen. Ndani ya jamaa ya Yesu. Amen. Juu ya nini Mungu alimchagua? Mungu aliona taifa yake iko ina. Mungu alikuwa anapanga mabaya juu ya David. Nilipokuwa mimi na prepare hii thème, parce que ça fait à peu près une année nilikuwa préparer hii thème. Na wakati nilipopata hii thème, nikajiposer question. Wakati Sauli alikuwa natafuta kufanya Daudi mabaya. Oro wote ni watoto ya Israeli. Daudi naye angesema hivi unanifanya mabaya, hata sisi na mimi simama tupigane. Amen. Ile jamaa singelivunjika tu. Mimi nawaza mfamia hata mtu akwe mubaya, hakosaki wale wa kumuunga mkono. Amen. Si vile? Hata mtu ni mubaya, hautaniambia tabakia yeye peke. Anapaswa kuwa na beliko tu nyuma yake. Sasa ile groupe isimame na hii simame, baanze affrontement. Ile taifa ya Israeli naweza ingemalizika kile siku. Mungu asaidie sana. Alipaye un prix. Malgré ma persécution ya Saul, Daudi hakufuatana na ile. Mungu asaidie sana. Na ndio maana tunasema mkila jamaa kuna kuwa Daudi ambaye Mungu anatia ndani ya jamaa. Apaye prix juu ya familia mzima. Mungu asaidie sana. Quel que soit makazarao, quel que soit kumuonea, quel que soit masemi mubaya, ule kwa sababu Mungu alimuita juu ya jamaa, atasimama ile prix anaitika madharau, kuitika madharau, kuitika kaonea watu wa familia, iko prix à payer. Mungu asaidie sana. Iko na payer ile prix, mais yeye haone makazarau. Objectif yake ni kusauver familia yake. Mungu asaidie sana. Ndani ya majamaa bale watu kama vile biko. Mungu asaidie sana. Na kama wewe uko Daudi wa jamaa yako, umekwisha kutraverser ma période, acha nikwambie ce n'est pas pour rien Mungu amekutia Daudi wa jamaa. Mungu asaidie sana. Endelea kupayer ile prix juu ya kuchunga unité ya familia yako. Mungu asaidie sana. Daudi akasimama, hakuona Saul malgré ma problème, malgré Saul alimuinukia, yeye aliona intérêt ya tout un peuple, na akapigana na akaganya ile vita. Mungu asaidie sana. Na mkanisa kunapatikana vile vile ba David. Mungu asaidie sana. Amba biko intérêt ya kanisa, haona intérêt personnel. Mungu asaidie sana. Wakati anapofanya hiyo kazi, iko na payer un prix. Na kitu inatuomba sasa sisi wa Kristo, sisi wa mambo wa jamaa, wakati Daudi anasimama kuendelea jamaa, kuendelea kanisa, na sisi tuko na prix ya payer. Mungu asaidie sana. Tusisimame, tusimuinukie, tusisikie jalousie, tusifanye opposition. Tukifanya opposition tunaangusha jamaa. Amen. Tunabomoa jamaa, tunasambaza, tunaingiza makonflit. Mungu asaidie sana. Na hiyo familia haiwezi kuwa ini hata siku moja. Kila projet mtafanya haiwezi kuréussir. Mungu asaidie sana. Na shetani anaprofite, anafaiblire jamaa, ile familia itabakia nyuma, hiyo kanisa itabakia nyuma na itaendelea mbele. Mungu asaidie sana. Kila mtu yuko na un prix à payer pour que jamaa ibakie ini. Mungu asaidie sana. Pasipo ile jamaa itabomoka. Jamaa haiwezi progresser, jamaa haiwezi kuendelea mbele. Sababu Mungu ametia ba Daudi juu ya nini? Kuprotéger jamaa na kuprotéger kazi ya Mungu. Mungu asaidie sana. Na prix à payer kwa mambo ya familia ni nini? Pour que Daudi ndani ya familia, ndani ya jamaa, ile prix à payer kwa Kristo, kwa watoto wa jamaa ni upendo tu. Mungu asaidie sana. Upendo. Ingine Tout. Amen. Supporte tout. Supposons si wote tulisoma. Banakupatia le sujet ya dissertation, l'amour supporte tout. Commenter. Amen. Alikuwa fort kwa dissertation na comment développer pale. Na ma page hata 10 page utadémontrer comment l'amour supporte tout. Pale walimba iko tu neno. Mais kuko façon kuidévelopper na kuexpliquer clairement. Mungu asaidie sana. Amen. Si l'amour supporte tout, c'est que mfamille kunaweza kuwa maproblème. Si vile? Hakuna familia ambayo iko perfect. Bataniambia abo tu kama kosianaki, abo bakwazanaki, hapana. Iko. Mimi nakwambia upendo iko. Na ile upendo kuidévelopper, utajua qu'est-ce que c'est l'amour. Mungu asaidie sana. Na ni ile prix ya payer kwa watoto ya jamaa. Tanki watoto ya jamaa bayaiua kupayer ile prix, ile familia inabomokaka, ile familia itaendelea. Tanki mukanisa watoto Kristo baye kukusupporter le prix ya upendo. Oh, iko vigumu kazi ya Mungu endelee mbele. Mungu asaidie sana. Kanisa Mungu ametia Daudi. Même mu makorali, mu magroupe ba Daudi biko na maproblème inaweza fika. Mungu asaidie sana. Mais Mungu anatuomba wakati Daudi anasimama, analeta vision juu ya kazi ya Mungu par exemple. Anaona shetani anasimama, yeye anatafuta kudéfendre ile kazi ya Mungu. Wewe mambo ya familia usijiopose. Mungu asaidie sana. Naona kwanza upendo. Wewe utia respect, heshima mbele yake na umuencourager muile mambo anapenda kufanya juu ya kazi ya Bwana. Mungu asaidie sana. Umuencourager mwile kazi anapenda kufanya juu ya intérêt ya jamaa yake. Na anaweza kosea, leo msamehe. Mungu asaidie sana. Ule ndio Daudi, mtu ambaye anachaguliwa na Mungu juu ya nini? Ya kudéfendre taifa ya Israeli. Mungu asaidie sana. Mtu ambaye anachaguliwa na Mungu kudéfendre jamaa, ule ambaye anachaguliwa na Mungu kudéfendre kazi ya Mungu. Bale ba Daudi wanapatikana. Mungu asaidie. Pour tuchunge unité ya kazi ya Bwana. Neno la Mungu linatuambia na sisi ba mambo ya familia, sisi ba mambo ya kanisa tuko na un prix à payer. Mungu asaidie sana. Prix à payer ya kwanza kwa ni upendo. Ule Daudi anaweza kukosea, umupende. Mungu asaidie sana. Ule Daudi anaweza kukosea, umheshimu. Usionyeshe ukosa adabu, usidéplacer malangage. Wakati unaonyesha respect, Mungu wa mbinguni niko naona na baraka anaziminia kwa kazi yake. Mungu asaidie sana. Baraka anaziangusha mjamaa. Ijapokuwa alikosea, endelea kumwencourager mkazi ya Mungu. Asivunjike moyo na kurudia nyuma. Mungu asaidie sana. Na kitu kingine ni kuya kusamehe. Mungu asaidie sana. Ile njoko prix à payer kwa watoto ya nyumba, prix à payer kwa watoto wa kanisa. Mungu asaidie sana. Pointi ya pili tutazungumzia kie. Tusome Genèse 50 19 20. Mwanzo sura 50 mstari wa 19 mpaka 22. 50 19 20.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yake akakataa, akasema, ninajua mwana wangu, ninajua yeye vile vile atakuwa taifa, naye vile vile atakuwa mkubwa, lakini mdogo wake atakuwa yeye.
Ndio hiyo. Genèse 50 19 20. 50 19 20.
Yosefu akawaambia, msiogope, mimi ni pahali pa Mungu? Nanyi mlikusudi mabaya juu yangu, lakini Mungu alikusudi mema yafanywe, kama ni leo, kuponyesha uzima wa watu wengi. Amen.
Amen. Hii ni jibu ya Joseph. Français nasema Joseph leur dit, soyez sans crainte, car je suis à la place de Dieu. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Amen. Mungu asifiwe sana. Ndani ya majamaa tunasema vile vile wa Joseph. Na ndani ya makanisa ametia wa Joseph. Na tunaweza kuzungumzia Joseph ni nani? Habari za Joseph tunazijua bien. Mungu asaidie sana. Joseph ni mtu mwenyewe naye alipayer prix juu ya jamaa yake. Mungu asaidie sana. Prix ya kwanza alipayer ilikuwa prix ya chuki. Wandugu wake walimchukia. Juu ya nini? Tunaye habari ni juu ya mandoto tu. Mungu asaidie sana. Mtu anajilotea yake mandoto, unasikia chuki, unasikia wivu. Mungu asaidie sana. Alipayer ile prix. Na Biblia inatuambia malgré wandugu walimchukia, Joseph hakufanyaka vibaya juu ya ndugu yake. Mungu asaidie sana. Alikuwa anaitika na souffrir mu silence ndani ya roho. Tuko wanadamu na mtu akikutrahir tu, c'est vrai, inalumaka mroho. Mungu asaidie sana. Inalumaka. Unaweza peut-être kuisikia facile juu haiko wewe ndio vivre inakuwa na souffrir roho, ina souffrir même na mawazo, mtu anakosa na usingizi. Mungu asaidie sana. Na mimi naweza huyu Joseph alipitia ile vipindi yote. Wa ndugu yangu kabisa ndio anaweza kunifanya hivi, mimi mtoto wa mama yao. Amen. Peut-être ni mateso alikuwa anajiposer. Biblia inatuambia huyu Joseph akauzishiwa comme esclave, ile ko prix alilipa. Mungu asaidie sana. Biblia inatuambia alipofika huku Egypte, ndio akamwakiza faussement bibi ya Potifar, akamonter coup contre Joseph. Ile nayo ilimsumbua mroho. Mungu asaidie sana. Akakuwa emprisonné, akaingia mujela na hakufanya kosa chochote. Ile mavitu yote iko prix Joseph alikuwa analipa. Mungu asaidie sana. Na Biblia inatuambia meo Joseph alibakia toujours humble, akabakia fidèle kwa Mungu. Mungu asaidie sana. Na mumajamaa tunazalika kuko ba Joseph. Amen. Benye wanaweza kuwa trahi na bandugu yao. Juu dunia leo iko monde des intérêts. Mungu asaidie sana. Mungu kwa mjamaa, mmoja na intérêt fulani atakutrahi. Na atakusemea na bongo, na ile bongo naye mwanaletaka habari ya bongo mbele, ndio maana sisi wazaka ndio mwenye na kweli. Amen. Mais vérité na kuyaka pole pole pole. Na ile bongo itakukamata tu. Na wakati nakukamata na muzamiri yako najua kufanya vile, batu habata kucroire. Mais uimagine sasa wewe peke vile inalumaka iko nini, iko prix. Mtu kwa nalipa juu ya jamaa. Peut-être ndio utafuta fanya mzuri juu ya jamaa, mais mwingine anakuwazia vibaya na anakusomea bongo. Mungu asaidie sana. Na kama Mungu anatufunza leo ni juu tuko Bakristo. Tunazalika katika majamaa, mambo kama ile inaweza fika, ujua kama uko Joseph wa ile jamaa. Mungu asaidie sana. Mais il faut kupayer ile prix katika unyenyekevu. Na uoneshe tu Mungu wa mbinguni ile problème. Ule Mungu atakuwa mtetezi wako un jour. Mungu asaidie sana. Daudi nani da Biblia inatuambia Joseph yeye alinyenyekea. Bien qu'il dérangeait roho, ikasumbua, mais vérité après des années des années. Biblia inatuambia baluzishaka Joseph ni kuna miaka ngapi? Sio kama anafuata. Uko na miaka ngapi? 17 ans. 16 ans. Na alifika kwa premier ministre après combien d'années? Mimi nadhani kama unasoma bien. Ni 20 ans après, je pense. Kama mimi nakorogana sijui. Amen. Imaginez-vous ile tusupposez ni ile 20 ans. Iko kule séparé na baba yake alikuwa anampenda na bandugu yake. Tena kule nao wanamwakiza ya bongo. Pendant ile 20 ans souffrance gani alikuwa nayo mroho yake. Mungu asaidie sana. Pendant ile 20 ans alikuwa souffrance ya namna gani? Amen. Mimi nakumbuka période mimi natafuta kuacha wazazi yangu hapa niende nisome Bukavu. Niliishi na wazazi siku za kutosha. Mais ile séparation kwenda kusoma kule, c'est vrai haikukuwa facile. Sasa badanganya. Amen. Ile kuacha wazazi kwenda kusoma kujiséparer tu na ile séparation. Kulifika wakati ilikuwa inanisumbua sana, mimi nakuwa naona saa vile mimi napoteza kitu mu maisha. Amen. Ilinibidi ndio muda pour que nijihabitue. Amen. Kwa watoto wanakomala pembeni ya wazazi wao wanaonaga ni kawaida, mais bakuséparer kwa na wazazi wende fasi mbili. Nashukuru Mungu ile séparation kwangu ilinifunza mingi. Mungu asaidie sana. Ningebakia peut-être pembeni ya wazazi yangu hapa, singeliweza kujidébrouiller mu maisha. Amen. Kule ndio niliweza kujifunza vya mingi. Kwenye nilikuwa mimi naikala kwanza, walikuwa napigaka kanyanga. Na tulikuwa tunatoa, na nilikuwa natwanga hivi na mikono, miguu natoka hivi. Kama utwanga.
Wengine atasema biko wananitesa. Na ndiju mama haiko. Hakuna siku niliambiaga mama yangu atele problème moja. Nijinyamazaka mkimya nikasema nikisema nitakuchonganisha mafaa. Oh, baba yetu walikomana katika upendo. Wazazi wao walikufaka mbele, ule mkubwa ndio alikomaanisha baloko yake. Nikasema na mimi nanyamaza kimya. Mekumwisho ile kazi walitupatia. Mimi nikaanza piga kanyanga yangu pale kwa kama wananisaidia. Nikakia kompana walikuwa wananifundisha ka mkienda haiko hapa naweza kuambia Mungu asaidie sana. Mimi na tukachanga franga tukaanza piga kanyanga yetu. Kama wanatusaidia na sisi pale. Mungu asaidie sana. Ile ndio nataka kuonesha souffrance yenyewe nakuwaka séparation ya baba mtoto na wazazi. Mungu asaidie sana. Sasa kukue kuile peut-être kwa ajouter trahison. Hauna mawazo mabaya juu ya jamaa yako, meba kutrahir. Sasa vile Joseph. Pendant 20 ans iko kidonda ambao sio kama kitu gani cha kuiponyesha. Mungu asaidie sana. Na huyu Joseph alisupporter, alipeye ile prix muda wa ile miaka yote. Amen. Na Biblia inatuambia nini? Kumbe ilikuwa mipango ya Mungu. Mungu asaidie sana. Sisi wanadamu kwa macho yetu tunaweza kutazama tunasema ule ndugu ni mubaya, alinipangia mabaya. Kumbe Mungu ndio anampitisha kule wa vitu juu atayarishe bonheur ya jamaa kule mbele. Mungu asaidie sana. Na Daudi na Joseph yeye pekee anasema Mungu ndio aliplanifie pour que ni sauve tout un peuple. Amen. Wakati njaa ilifika, oh, msaada ikatoka kwa nani? Kwa ule Joseph. Mungu asaidie sana. Acha nikwambie kama Mungu alikuchagua Joseph wa familia, uko na un prix à payer juu ya jamaa yako. Mungu asaidie sana. Na ndani ya kanisa kunapatikana ba Joseph. Amen. Kunapatikana ba Joseph. Hapa tunatafuta kusema Joseph ni nani? Joseph ni mtu mwenye analetaka solution kwa jamaa yake. Mungu asaidie sana. Joseph ni mtu ambaye analeta solution mkanisa. Hapa Joseph alileta solution, tunaweza kusema sur le plan financier, kwa sababu ilibidi pesa, ilibidi chakula juu taifa yote ikule, ijiinstalle, ijisikie kwenye raha. Mungu asaidie sana. Ndani ya jamaa kuna kwa watu wanaleta solution ya finance. Watu wanaleta solution kwa projet fulani. Anatia, acha nikwambie kama uko mtu wa jamaa, unuko na mtu kama ule, wow, inabidi kumuunga mkono. Mungu asaidie. Msimsikilie jalousie ndani ya kanisa kama watu bale biko, parce que Mungu alitia ba Josefu bana financer kazi ya Mungu. Mungu asaidie sana. Usimsikilie jalousie na kusema anajipendekeza, anajionesha. Amen. Ile mahali kwa makanisa. Mais Mungu anapenda tukorije asubuhi ya leo. Mungu asaidie sana. Ametia ba Joseph ndani ya jamaa, ametia ba Joseph ndani ya kanisa, ba kuapporter solution ma problème ya jamaa na problème za kanisa. Mungu asaidie sana. Tunaweza kosa instrument Joseph anasema mie tatia $1000. Usiseme iko najionyesha. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Tunaweza kuwa na ba Joseph ndani ya jamaa kuna kuwa shida. Anasema mimi nitacontribute na ota. Usiseme ndani ya jamaa iko najionyesha, hapana. Uko na prix à payer na wewe juu ya ile kazi. Mungu asaidie sana. Joseph ni mtu yuko na vision juu ya jamaa yake, vision juu ya kazi ya Mungu. Amen. Na Mungu anapenda tufundisha asubuhi ya leo. Prix à payer. Wakati Joseph kuna payer ile prix, haiko facile mtu kutosha franga yake hivi juu ya mwingine. Haiko facile mtu kutosha franga yake juu ya jamaa. Haiko facile mtu kutosha franga yake juu ya kazi ya Mungu. Mungu asaidie sana. Mais inakubidi wewe prix à payer kwako wewe Mkristo, prix à payer kwa wewe mambo ya familia ni kumsoutenir huyo Joseph. Mungu asaidie sana. Usimsikilie wivu. Soutenir, umuencourager, umuaccompagner ili jamaa isonge mbele. Mungu asaidie sana. Na tunasema jamaa haiko parfait. Amen. Anaweza kukosea. Mengine pia peni nini ni amour. Pardon. Mungu asaidie sana. Muda wote tutafanya kazi ya Mungu hivi, kazi ya Mungu itaendelea mbele na benediction ya Mungu itaonekana. Mungu asaidie sana. Muda wote tutabaki hivi ndani ya majamaa zetu, oh, mkono wa Mungu itaonekana na familia itasonga mbele. Mungu asaidie sana. Asaidie sana. Ile soutien mutuel, mnajisoutenir. Joseph anapata anasaidia jamaa yake. Na wewe unapata ile kidogo na muencourager, mna conjuguer pamoja na Inasonga mbele. Mungu asifiwe sana. Na hiyo secret iko tu livre kwa watoto wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Ile ndio kazi ya Joseph ndani ya jamaa, kazi ya Joseph ndani ya kanisa. Mimi wakati tunaleta maopposition, tunatia orgueil, unaia ha, kuna kwa maopposition na kutakuwa tu affaiblissement. Mungu asifiwe sana. Jamaa itajiaffaiblir, kanisa itajiaffaiblir na ile familia haitakuwa tena yini. Mungu asifiwe sana. Utaona kila mtu anajikokotea ka groupe kake ama ka groupe kake, ka groupe kake, na vitu vinaharibika. Mungu asifiwe sana. Asubuhi leo Mungu anapenda tufunze jamaa zetu sisi kama vile Wakristo inapasha kuwa ini. Mungu asifiwe sana. Kanisa yetu inapasha kuwa ini, na pour que ikuwe ini, pour que iprospere, inatubidi kila mmoja ndani ya jamaa apaye le prix. Mungu asifiwe sana. Wewe kama uko Joseph, paye prix yako. Kama uko Daudi, paye prix yako. Na wewe membre ya famille, uko na prix à payer, ni kupardonner, kuencourager, kusoutenir Joseph, kusoutenir David, juu kazi ya Mungu isonge mbele, juu familia isonge mbele. Na uko pale juu ya kuleta jalousie, hauko pale juu ya kuleta haine, kujiopposer. Mungu asifiwe. Verset 14 jusqu'à 16.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, alafu kusaidia na wokovu utatokea wa Yuda kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako watapotea. Na nani anayejua kama wewe ukuja kwa ufalme kwa wakati namna hii? Alafu Esther akawaomba kurudishia Mordekai jibu. Amen.
Amen. Mimi nasoma mfrançais, nasema: car si tu te tais maintenant, les secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les Juifs. Amen. Niko naambia Esther hivi, ukinyamaza saa hii, oh Esther, et toi et la maison de ton père, vous périrez. Et qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci que tu es parvenu à la royauté. Mungu asifiwe sana. Ukinyamaza tutakufa, tutaangamia. Mungu asifiwe sana. Ukisoma bien kitabu cha Esther, Biblia inatuambia huyu Esther ni mhusika ambaye alichaguliwa. Mungu asifiwe sana. Ili akuwe mkuu royal. Mungu asifiwe sana. Amen. Mais alikuwa juif na mfalme akampenda, akamkamata kuwe reine. Alikuwa anaishi mule mkuru royal. Na mtu anaishi pembeni ya mfalme ni mtu mwenye kwa abondance, si vile? Anaishi bien, akose kitu, analala bien. Tandis que bandugu yake ba juif balikuwa ba esclave. Na kulikuwa plan ambayo balipanga juu ya taifa ya juu ya wale ba juif bandugu yake. Mungu asifiwe sana. Na wakati ile plan ilipangiwa, siri ikatoka, bakaenda kuibia Esther. Ndio hivi ni Amani, Ama Mordekai ule malipanga mubaya. Amani ashapanga ashatia sheria moja huko ya kutuua, na ukinyamaza kwa hiyo wakati tuta. Mungu asaidie sana. Tumesema kila familia Mungu ametia Esther, na mkila kanisa ametia Esther, na huyu Esther alikuwa anaishi abondance. Mungu asaidie sana. Mimi natafuta kuposer question, ingilikuwa wewe. Tunaya comportement wa Congolais vile. Anaweza comploter na ennemi, anampatia poste moja bien, kazi yake itakuwa nini? Kushetaka wengine wa Congolais. Amen. Anakusheta bien. Sasa mimi najiuliza ingilikuwa wewe ukuwa mule cour royale, yako biko na batesa kule na basha panga plan ya kuwaua. Wewe mkuru royal tena bibi ya mfalme, sio position gani ungekamata vis-à-vis na ndugu yako? Mungu asifiwe sana. Kila mtu arefleshire kwa pale, sio ku place ya Esther. Mie niko bibi ya mfalme, sikose kitu. Ukishakuwa bibi ya mfalme, hapo na sherehe vitu vya nchi, si vile? Sasa wale wandugu yao ni biko ba esclave kule, na wanakuambia bwana sio huko bwana tatu huwa. Wewe bibi ya mfalme utasema nini? Sasa nisha kanye maisha yangu, akipenda wanakufa kule. Mungu asaidie sana. Amen. E batu ya dunia ndio vile wanakuwaka. Akipenda nakufa, mimi sisha kanye maisha yangu.
Na Biblia inatuambia huyu Esther, ukiendelea kusoma pale, aliposikia ile maneno ikafanya ikamugusa. Sio kama Mashiboli malizia kusema. Tulifikia kusema. Turudilie tena pale tusikie ni inasema nini.
14:16. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, alafu kusaidia ya wokovu kutatokea mwingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako watapotea. Na nani anayejua kama wewe hukuja kwa mfalme kwa wakati namna hii? Alafu Esther akawaomba kurudishia Mordekai jibu, kwenda kusanya Wayuda wote walio katika Susani na mfunge chakula kwa ajili yangu, wala msile wala msinywe siku 3 mchana na usiku. Nami vile vile na vijakazi wangu tutafunga vile vile, na hivi nitaingia kwa mfalme isiyo sawa na sheria, na nikifa ninakufa. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Na ndio sheria walikamataka kila mtu ataingia kwa mfalme bila ruhusa, wanakata kichwa. Me Esther, sababu Mungu alimchagua juu ya kuokoa taifa, bien que ni reine, alisema hapana. Mungu asaidie sana. Alisema hapana, mimi nitaingia kwa mfalme. Kama ni kufa juu ya taifa yangu nitakufa. Amen. Hakuona abondance ambayo alikuwa na vivre. Na akawaambia, mwende uambie taifa yote mufunge chakula na maji musikunywe muda wa siku 3, muombe juu yangu. Mungu asaidie sana. Muombe juu yangu. Alijua ni vita anatafuta pigana, na ilibidi atangulize Mungu mbele. Amen. Haikukuwa vita ya mchezo. Na nyie vile vile mufunge na musikunywe muda wa siku 3, na mie vile vile nitafunga na vijakazi wangu, na nitaingia kwa mfalme. Kama ni kufa ni kufa. Amen. Mungu amemchagua Esther. Ameriske vie yake juu ya kutafuta kusauver taifa mzima. Esther hakuona intérêt privé yake. Hakuona intérêt. Mingi mingi si wanadamu tunaona kama intérêt zetu. Mungu asaidie sana. Na una sacrifier intérêt ya jamaa yote. Unaona intérêt yako privé, una sacrifier intérêt ya kanisa yote. Mais kama uko Esther, Mungu amekuchagua juu ya jamaa yako, hautaona intérêt yako. Mungu asaidie sana. Utaona intérêt ya familia na utariske. Mungu asaidie sana. Kama uko Esther ulichaguliwa juu ya kazi ya Mungu, utariske vie yako juu ya kazi ya Mungu. Na Mungu ametia baba Esther ndani ya majamaa zetu. Mungu asaidie sana. Esther ni mtu ambaye anarisikia maisha yake juu ya wengine. Mungu asaidie sana. Esther ni femme de prière. Hakuenda mkomba bila kutanguliza maombi. Mungu asaidie sana. Na mu majamaa zetu Mungu ametia ba Esther, bale ambao wanarisikia vie yao juu ya jamaa, bale ambao wanasakrifia maisha yao katika maombi, kuombea jamaa. Tazama jamaa yetu, shida ni hizi, ni hizi, ni hizi. Anaonesha Mungu na analilia Mungu. Mepria peye banakoma na wewe mjamaa ni kuomba kwa ajili ya umusutenir katika ile prière. Ndani ya kanisa vile vile kuna kwa ba Esther ambao wanarisikia vie yao juu ya kanisa, juu ya Wakristo, wanasakrifia maisha yao mu prière kila siku, mchana na usiku, wakimulilia Mungu. Ile yote ndio tunaita maprix à payer kwa wale watu. Mungu asaidie sana. Na sisi ba Kristo tuko na prix à payer vis-à-vis na wale watu. Mungu asaidie sana. Pour que tubakie unis, pour que mkono wa Bwana ionekane, pour que kazi yake ipate kusonga mbele. Pasipo ile itakuwa vigumu kazi isonge mbele, itakuwa vigumu jamaa isonge mbele. Mungu asaidie sana. Kama uko Esther wa jamaa, usikuwe découragé. Mungu asaidie sana. Amen. Kama uko David wa jamaa, usikuwe découragé. Uko na prix à payer. Quel que soit ma problème, quelles que soient les circonstances, quel que soit vita, quel que soit ma humiliation, usikuwe découragé. Mungu asaidie sana. Kwa sababu umechaguliwa na Mungu juu ya familia yako, umechaguliwa na Mungu juu ya kazi ya Mungu. Mungu asaidie sana. Na wewe ambao uko Esther, wewe ambao uko Joseph, wewe ambao hauko David, uko na wewe prix à payer. Mungu asaidie sana. Biblia inatuambia ni nini il faut kupayer?
Na ndani ya kanisa vile vile kumepatikana wale wa Esther kama tumesema. Na kanisa iko na maprix ya payer vis-à-vis na wale wa Esther. Mungu asaidie sana. Mkazi ya Mungu tuko tunafanya, tuko na watumishi wanakuwa na prendre ma risque mingi juu ya Bakristo. Mungu asaidie sana. Amen. Muma vikundi vikundi tuko nayo. Tuko na wengine wanakuwa na prendre ma risque mingi juu ya mabikundi. Hata ndani ya korali bale watu wanafananishwa na Esther. Mungu asaidie sana. Bale watu wanafananishwa na Daudi. Bale watu wanafananishwa vile vile na Joseph. Na wanakuwa na maprix iko na payer juu ya kazi ya prix ya payer vile vile juu ya jamaa zao. Na Biblia inatuambia na sisi tupeye maprix zetu. Mungu asaidie sana. Prix gani tunapaswa kulipa ndani ya kanisa? Ni pardon vile vile. Mungu asaidie sana. Bila pardon familia inabomokaka. Amen. Bila pardon familia inabomokaka. Deuxième prix ya payer mu kanisa iko protection. Mungu asaidie sana. Uko pale juu ya kuprotéger Joseph wako, uko pale juu ya kuprotéger Esther, uko pale juu ya kuprotéger David. Amen. Usimukritike, usisikie jalousie, usiseme najionyeshaka pour que kanisa ibakie ini, pour que jamaa ibakie ini. Protéger Esther, protéger David, protéger Joseph. Mungu asaidie sana. Ingine prix ya payer iko prière. Mungu asaidie sana. Omba juu ya wale watu. Esther anatuonyesha mfano mbele ya prendre risque, alimwambia nini? Mfunge siku, musikule musikunywe, na mimi nitafunga, sitakula sitakunywa. Baada ya siku 3 nitarestore kwa mfalme. Mungu asaidie sana. Kama ni kukufa ni kufa. Amen. Prière. Pasipo prière, pasipo pardon, pasipo protection, pasipo amour, oh, familia isikuwa ini. Mungu asaidie sana. Il faut kuéviter vile vile trahison. Amen. Parce que leo hii watu biko washapo kutrahir bandugu yabo juu ya intérêt kidogo tu. Mungu asaidie sana. Unatrahir. Sasa nikwambie, unaweza trahir mwenzako juu ya kale ka intérêt ni mzuri, mais kesho akikutrahir na wewe. Na wewe bitaluma. Amen. Mais au lieu kutrahir ndugu, umsoutenir. Mungu asaidie sana. Umsoutenir. Prix ingine ya payer, uheshimie bale ambao Mungu ametia mkazi ya Bwana. Mungu asaidie sana. Bale ambao Mungu anatumikisha mkazi yake. Même mjamaa kuna kwa watu Mungu anatumikisha. Wewe mambo ya familia, uheshimie wale watu. Amen. Leo ndani ya kanisa mingi hakuna heshima hata kwa Kristo juu ya watumishi wake. Mungu asaidie sana. Banasababu kama watumishi wanajua role kabambi ya Esther. Mungu asaidie sana. Banakuwa na prendre ma risque. Uko na problème zako utamletea. Hata ikuwe saa gani, mtumishi anasema nitatoka, nitaenda kwa ule Mkristo. Mungu asaidie sana. Amen. Atakamata vipindi ya maombi. Peut-être uko nalala kwako mnyumba yako mu prière, anakamata risque juu yako. Anakamata risque juu ya kazi ya Mungu. Prix ya payer tunakulomba wewe ni kujua kumheshimu tu. Mungu asaidie sana. Ni kujua kuomba juu yake. Ni kujua kuéviter kumtrahir. Amen. Na kujua kumsamehe. Anaweza kukosea. Mungu asaidie sana. Amen. Kama tunasema protection hapa ni kitu gani? Unaweza kukutana mtu unasema mbaya juu ya chef de chorale wenu. Amen. Mais protection itakuwa nini? Ni kutafuta kwanza kumdefendre ili kusema haiko vile. Peut-être ulisikia mbaya. Amen. Mais wakati unaona ingia unaweza kueleza na vya bongo. Oh. Inakuwa ni trahison. Mungu asaidie sana. Inakuwa trahison. Unaweza comprendre situation mubaya, mais usitrahir mtu ndugu yako. Tafuta kujua kabisa hii situation gisi nimesikia, eske ni vile? Na kama iko vile, protéger ndugu yako. Mungu asaidie sana. Amen. Hata ndugu yako wa mjamaa unaweza sikia maneno, basi habari mtu anapelekaka en réalité hafikishake neno gisi alisikia. Kuna kwaka tu ka transformation kidogo, na ukisikia mubaya condamner ndugu yako, Unaweza kumcritiquer na kusema kwa watu inakuwa trahison. Mungu asaidie sana. Mais utatafuta kujua, utayua kama utamprotéger ndugu yako. Utayua kama utaprotéger kazi ya Bwana. Amen. Unayua kama utaprotéger mtumishi wako. Unayua kama utaprotéger même Mkristo mwenzako. Amen. Hapa tunasema Mungu ametia ba Esther, ametia ba David. Mungu asaidie sana. Leo unaweza kuwa peut-être pasteur ndio Esther wenu. Mais mule chini nako kuko Esther mwingine. Na kesho saa anaweza kutoweka, ule Esther mwingine Mungu atamtia hapo. Mungu asaidie sana. Mais devoir kwako, prix à payer yako ni kuwa kumprotéger. Mungu asaidie sana. Inabidi tunapayer pour que jamaa yetu ya Bakristo ibakie unie. Mungu asaidie sana. Ni maprix ambayo inabidi tupaye même ndani ya mafamille biologique, juu famille bakie unie. Na wakati wote atupeye maprix, kunakuwa ma conséquences. Mungu asaidie sana. Conséquence ni nini? Ni kubomoka ya jamaa. Mungu asaidie sana. Na jamaa inabomoka wakati gani? Wakati kunakuwa perte ya paix, amani inapotea. Wakati trahison inaingia mjamaa au ile paix inatoweka. Mungu asaidie sana. Wakati paix inatoweka kutaingia nini? Division. Na wakati division inaingia, kunaingia mambo ingine ya mubaya, regret inaingia, affaiblissement inaingia, spirituel inaingia, affaiblissement spirituel inaingia, division inaingia. Asaidie sana. Na kumwisho itakuwa nini? Kulia na regret na majuto inafika. Mungu asaidie sana. Unapofuata baada ya Joseph, sa mwile filme tunafuataka scène wakati Joseph anabaposer ma question fulani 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 ya mapiège, nabo habajue kama ndugu yao anabapiège, banamuletea muloko yake, anambloquer, anaambia muloko wake aliiba vitu yetu akatia mchakula. Sasa juu tumulibérer, inabidi tuone baba yake anakuya hapa. Kumbe Joseph akatafuta tu siasa kuona namna gani familia yake itafika pale. Mungu asaidie sana. Na wakati familia ilifika, oh, bandugu yake walimuuzisha, pe walimtrahir hapo peke, banaanza kulia. Mie ndo nastahili kupata punition. Mungu asaidie sana. Regret ilikuwa na retard. Na retard. Mais wakati familia haiko unie, hatuyo kusoutenir ba Joseph, ba Esther, ba David, regret inakuya kabumbu. Mungu asaidie sana. Asubuhi ya leo Mungu anapenda atufunze kitu kidogo. Mungu asaidie sana. Familia iko sacrée. Jamaa yako iko sacré. Famille corps du Christ iko sacré. Inabidi famille inabakia unie. Inabidi famille biologique inabakia unie. Bila union, bila ile unité, famille inaweza vunjika. Na pour que ile unité ibakie, Mungu anatuomba kila mmoja ndani ya jamaa iko na prix à payer. Mungu asaidie sana. Mungu ametia ba Daudi, ametia ba Joseph, ametia ba Esther. Ce n'est pas pour rien Mungu ametia wale watu. Kuko batu biko pale juu ya kuprotéger famille. Mungu asaidie sana. Kuko batu biko pale juu ya kuleta solution kwa famille. Kuko batu pale juu ya kuombea jamaa. Juu jamaa isimame kuwa na nguvu. Kanisa vile vile. Sasa sisi ba membre ya famille wengine, sisi ba membre ya kanisa, na sisi tuko na prix yetu à payer pour que tubakie unis, pour que bénédiction ya Mungu ionekane ndani ya majamaa zetu na ndani ya kanisa. Mungu asaidie sana. Napenda tuzungumzie asubuhi ya leo